Siku hii ya leo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu vikali uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu akisema kwamba haujatendea haki na hauna msingi wowote wa kisheria. Gachagua amesema kwamba hatokubali kile ambacho amekitaja kuwa ni kuchezewa kwa haki ya kikatiba, huku akisisitiza kuwa yuko tayari kuelekea katika hatua zaidi ili kutetea msimamo wake mahakamani. Mwanahabari Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Sitaweza kuuza haki yangu ya kikatiba wala kuruhusu katiba kunajisiwa kwa sababu ya pesa. Ni matamshi ya kiongozi wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu rais Rigathi Geoffrey Gachagua saa chache tu baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi wake jana.
The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. If I was interested in money, Mr. William Ruto had offered me 2 billion Kenya shillings in an effort to entice me avoid impeachment and choose resignation. But I stood for my rights and that of over 7 million Kenyans who voted for me.
Gachagua ameutaja uamuzi huo kama kejeli na unaokosa misingi ya kisheria. Hata hivyo, amesema tayari amewaagiza mawakili wake kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
We strongly observe that the impeachment process was found faulty by the three-judge bench for failure to respect my right to fair hearing in the violation of Article 25, 47, and 50 of the Constitution. Once that determination was made, the entire process collapsed and was null and void.
Aidha, Gachagua amesema yuko tayari kushirikiana na viongozi wa upinzani kuhakikisha wanapata mgombea mmoja atakayebeba bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu ujao kwa lengo la kumwondoa Rais William Ruto mamlakani.
That I remain committed to work with my colleagues in the United Alternative Government towards the cause of a single presidential flag bearer. I remain hopeful that I will be that candidate for the election of the presidency. I have the capacity and the muscle, I have the infrastructure and the presidential experience, I have the necessary networks and great mobilization capacity, numbers behind me, and a very good strategy for the presidential campaign. However, if any of my other colleagues is agreed upon, I give a very firm commitment to the people of Kenya that I, Rigathi Gachagua, and 10 million supporters behind me, we shall rally behind the agreed candidate to a man, and at I, Rigathi Gachagua, will lead the presidential campaign, and I will lead in the political mobilization that has never been seen in the history of independent Kenya to make William Ruto a one-term president.
Kauli hizo zinajiri huku baadhi ya viongozi na Wakenya wakitoa hisia tofauti kufuatia uamuzi huo wa mahakama.
In my own view and as an advocate, was not correct on the part of the judges, because they interpreted the failure to grant the adjournment to mean that he was not given an opportunity to be heard, it was not a fair hearing, and it contravened his right to be heard.
Sasa macho yote yanaelekezwa katika mahakama ya rufaa kuona iwapo itampa nafuu Rigathi Gachagua au iwapo safari yake ya kuwania na kushikilia wadhifa wa umma itakuwa imefikia kikomo. Haman Kamariki, KTN.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua ameondolewa madarakani, lakini je, safari yake ya kisiasa ndiyo imefika mwisho? Hili ndilo swali ambalo linalozunguka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku mawakili wakijadili iwapo rufaa anayotarajia kuwasilisha inaweza kumweka kwenye mbio za urais au iwapo sheria tayari imefunga mlango huo. Baadhi ya mawakili sasa wanaibua maswali kuhusu uamuzi wa Mahakama Kuu uliothibitisha kuondolewa kwake, hasa baada ya mahakama hiyo kubaini kuwa haki yake ya kusikilizwa ilikiukwa. Wanasema kwamba swala hilo linaweza kuwa msingi mkuu wa rufaa yake na huenda likaathiri mustakabali wake wa kisiasa. Grace Ng'ang'a anaangazia zaidi.
Huku Rigathi Gachagua akitarajiwa kujua hatima yake ndani ya siku 90 baada ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliothibitisha kutimuliwa kwake kama naibu rais, mawakili sasa wamegawanyika kuhusu sehemu muhimu ya hukumu hiyo.
When a right to fair hearing is violated, then also invalidation of those proceedings or the outcome of those proceedings. So this court gave the first two remedies but failed to give the third one. And that is what is causing concern among several lawyers.
That is a bone of contention right now, even among lawyers, because we are not able to agree what exactly that means. Of course, majority of lawyers are of the school of thought that if a process violates someone's right to a fair hearing, then that process should be invalidated, it should be nullified. And the reason is because fair hearing is so fundamental that you have to assume, had I been heard fairly, maybe the outcome would have been different.
Kiini cha mjadala huo ni uamuzi wa mahakama kwamba haki ya Gachagua ya kusikilizwa ilikiukwa wakati wa mchakato wa kutimuliwa kwake, licha ya mahakama hiyo kuthibitisha kuondolewa kwake madarakani. Mawakili wanasema tafsiri ya sehemu hiyo ya hukumu huenda ikawa suala muhimu zaidi itakalojadiliwa katika mahakama ya rufaa. Hii ni baada ya kuibua mjadala kuhusu iwapo athari zote za kutimuliwa kwake zinaweza kuendelea kutekelezwa ilhali mahakama ilibaini kuwa haki muhimu za kikatiba ilikiukwa. Kulingana na baadhi ya mawakili, uamuzi kwamba haki yake ya kusikilizwa kwa haki ilikiukwa utadhoofisha kesi hiyo.
Once there is a finding that his right to fair hearing was violated, then the outcome of that process should also have been quashed, which means the impeachment should have been quashed. So it makes his argument stronger when he approaches the Court of Appeal.
Gachagua's side will be arguing you can't have a valid result from an illegal process.
Baadhi ya mawakili sasa wanahoji kuwa mara tu suala hilo linapokuwa mbele ya mahakama ya rufaa, Gachagua anaweza kuwania kiti chochote cha uchaguzi akisubiri uamuzi wa mwisho wa mahakama hiyo.
So long as the challenge is ongoing either at the Court of Appeal or subsequently at the Supreme Court, Rigathi Gachagua will be entitled to run for any elective office.
If we interpret the Constitution and we go strictly as per the Constitution, he stands impeached.
Hata hivyo, mjadala huo unakuwa mgumu zaidi kutokana na kauli ya awali ya Jaji Mkuu Martha Koome kwamba kura kutokuwa na imani afisini huendelea kuwa halali hadi ibatilishwe na mahakama ya juu zaidi.
If you are impeached, you are impeached until that impeachment is lifted.
Kwa Gachagua, siku 90 zijazo baada ya kukata rufaa zinaweza kuamua iwapo kutimuliwa kwake ndiyo mwisho wa safari yake kisiasa au mwanzo wa mapambano mengine mahakamani. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, ilikuwa ni siku nyingine ya nipe nikupe kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wanaopinga ujenzi wa kituo cha karantini na matibabu ya ugonjwa wa Ebola katika kambi ya jeshi.